بالله من الشيطان الرجيم. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ya kipenzi chetu mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika rawdha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh na awarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiyo mashimo katika mashimo ya moto.
Na sisi tunamwomba Rabbi atuongoze wake zetu na watoto wetu, na sisi wenyewe atupe mwisho uliokuwa mwema, atusamehe sisi na vipenzi vyetu na wale wagonjwa Rabbi miongoni mwetu, awaondolee magonjwa yao, ajalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tunaendelea bado na maelezo na tafsiri ya Suratul Anfal, na jana tulikomea takriban kwenye aya nambari 11. Aya tulianza nazo jana ni aya zinazoonesha idh tastaghithuna rabbakum, Allah anawakumbusha Waislamu vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa akimuomba Mola wake. Tastaghithuna rabbakum, al-istighatha bimaana talabu al-aun. Kumbukeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimama na kuinua mikono yake kumuomba Mola wake. Tukaelezea jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiomba dua kabla ya vita Badri kuanza, kiasi ya kwamba mpaka nguo ilikuwa aliyojifunika nayo kwenye mabega yake ilianguka na hana habari. Akaja Abu Bakar radhiallahu anhu akairejesha ile nguo yake, kisha akamkumbatia kwa nyuma akamwambia, yatosha unapomuita Mola wako, yatosha, yatosha ewe Mtume, kwani Mwenyezi Mungu atatekeleza lile alilokuahidi. Sasa Allah anawakumbusha neema hii Waislamu, kumbukeni aliposimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Mola wake, fastajaba lakum, Allah akaitikia maombi yenu na maombi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuitikia kwake akaahidi na akawafanyia kile alichoahidi kwamba anni mumiddukum, kwamba mimi nitawapeni nguvu nyie na nitawapeni madad bi alfin min almalaika, kwa malaika 1000 murdifin, malaika wenye kufuatazana, wanaingia hawa wanatoka hawa wanaingia hawa wanatoka hawa wanaingia wanaingia, murdifin, wanafuatazana wao kwa wao. Tukaeleza ishkali mbili zilizokuwepo kwenye aya hii hapa. Je, idadi ya malaika waliotumwa kwenye vita vya Badri idadi yao walikuwa wangapi? Kwa sababu tukenda katika suratu Ali Imran twakuta wametajwa 3000 na wametajwa 5000. Je, na hapa tumetajiwa 1000. Je, siyak, mtiririko wa aya zilizokuwemo katika Ali Imran ndio huu huu mtiririko uliokuwepo katika hii Anfal? Baadhi ya wanaochuoni wakasema Ali Imran inazungumza vita vingine, vita vya Uhud, na hii Anfal ndio inazungumza vita vya Badr. Lakini wanaochuoni jumhuri walio wengi wakasema ukirudi kwenye Anfal, ukirudi kwenye Ali Imran utaona mtiririko wa zile aya zazungumza kama zinavyozungumza hapa kwenye Anfal. Tukazisoma zile aya za suratu Ali Imran, Allah anazosema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla, Allah alikupeni nyie ushindi kwenye vita vya Badri na nyie mlikuwa wanyonge. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, endeleeni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru yeye. Kisha aya zinazofuata, ittaqulu lilmu'minina, kumbuka wewe Muhammad ulipokuwa ukisema kuambia waumini, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almalaikati munzalin. Hapa tunaona wametajwa kwamba malaika watakaoteremshwa ni malaika 3000. Aya inayofuata, bala in tasbiru, na mkisubiri, wanaambiwa watattaku, na mkawa wacha Mungu, yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min almalaikati musawimin, 5000. Kisha aya inayofuata, wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Kwa hiyo hii aya ya Ali Imran ukiona mtiririko wa aya za kule zinafanana zote, ndio maana wanaochuoni jumhuri waliosema kwamba aya zile zazungumza Badri na hii hapa zazungumza Badri wako sahihi zaidi, kwa sababu wa mtiririko na kufanana kwa hizi aya. Hiyo ikawa ni ishkali ya mwanzo. Na je, waliotumwa ni wangapi? Tukakubaliana kwamba waliotumwa ni malaika 5000.
Kwanza walipelekwa 1000, kisha wakaongezwa 3000, ikawa ni 4000, kisha ikakamilika idadi 1000, 5000, wenye kufuatazana kundi kwa kundi malaika wale. Swali la pili likawa, je, hawa malaika walipigana kwenye vita vya Badr au walikwenda kwa kazi nyingine? Aya hizi zinaonyesha kwamba malaika walikwenda kwa ajili ya kutoa bishara, wama ja'alahu Allahu illa bushra, lakini walitatma'inna bihi qulubukum, na kuwatuliza waumini nyoyo zao, na vile vile kuambia bwana, ushindi uko kwenu, msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo wao walikwenda kama vile washangiliaji na watiliaji hamasa. Aya ndio zinavyoonyesha. Wanaochuoni wengine wakasema hapana, mkisoma zaidi hizi aya zaonesha kwamba malaika walipigana, na ushahidi wa huo ni aya ambayo kwamba tutaisoma leo kwamba fadhribu fawqa al-anaq, malaika wanaambiwa na Allah wawachinje makafiri kwenye shingo zao na wawakate kwenye tindi zao za vidole. Kwa hiyo hawakuamrishwa amri hizi isipokuwa kwamba na wao walikuwa ni wenye kushiriki katika vile vita. Allah akasema, anawakumbusha waumini bado neema zake kwenye vita vya Badr, na katika munasaba kukumbushana vita vya Badr vilikuwa kama tarehe ya leo mwezi 17 Ramadhani, yani imeusadifi hivi hivi 17 Ramadhani, isipokuwa tu siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ndio tofauti baina ya tarehe ya leo na siku ile. Kisha Allah anasema idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu, wakumbushe ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa wao akawafunika na usingizi. Na maana usingizi ni neema, ndio maana Allah amewakumbusha waumini idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu. An-nu'as ni usingizi ule wa mwanzo mwanzo ambao unafanana na sina, sinatun wala naum. Allah aliwavisha usingizi hawa masahaba. Usingizi huo ni kwa ajili ya amanatan minhu, ni amani na ni ishara ya utulivu unaotoka kwake Allah. Kawapa masahaba. Sio hivyo tu, akawafanyia jambo kama hili tunaloliona leo, wayunazzilu alaykum minas samai ma'an, mvua ikashusha, ikashuka mvua. Mvua ile iliposhuka ni kwa ajili ya kuwasafisha na kuwaondolea wasiwasi. Maana shetani ilikuwa anapeleka wasiwasi. Wengine walipolala waliota kabisa, wakaota yale ambayo kwamba mtu anaota mambo ya kifamilia, kwa maana wakaingia kwenye hali ya josho kubwa, wakabidi wapate kuoga na maji hamna. Ikashuka mvua. Mvua ile ikawa ni kwa ajili ya kuwasafisha na kuwaondolea wasiwasi wa shetani. Na sio hivyo tu, waliyarbita ala qulubikum, na kudhithibitisha, Allah akadhithibitisha nyoyo zao waondoke na ule wasiwasi. Wayuthabbita bihi alaqdam, miguu yao ikatulizana kwenye vita, kutokamana na ile hali ya uwanja wa vita ilikuwa sio nzuri, lakini ile mvua ikasababisha kwenye ule uwanja ikawa ni sehemu sasa ni nzuri, miguu yao inakita vizuri kupigana, tofauti na upande wa makafiri. Baada ya aya hizi zilikuwa za jana, aya za leo Allah anasema idh yuhi rabbuka ila almalaika, anawakumbusha Waislamu bado, wakumbushe ewe Muhammad, Mola wako alipowapelekea malaika wahi, wahi ule umebeba ujumbe, awaambie anni ma'akum. Allah aliwapelekea malaika ujumbe akawaambia, mimi niko pamoja na nyie. Wanaambiwa malaika, nyie mnachotakiwa kufanya, fathabitu alladhina amanu, wapeni moyo wale waliamini. Malaika wanaambiwa na Allah, mimi niko pamoja na nyie, na nyie mnachotakiwa kukifanya, fathabitu alladhina amanu, wathibitisheni wale walioamini, waambieni maneno mazuri. Ndio maana malaika wakawa wanapigana na wanawaambia Waislamu maneno kwamba sasa hivi hawa jamaa watakata tamaa, nyie tulizeni, fathabitu alladhina amanu. Na Allah akawaahidi jambo jingine, saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b, mimi nitachokifanya nitatia hofu kwenye nyoyo za wale waliokufuru. Nyie wapeni moyo waumini na tambueni kwamba mimi niko na nyie. Mimi nitatia hofu katika vifua vya wale waliokufuru, watakuwa wanaogopa tu.
Kisha kuwa limepatikana jambo hilo, fadribu fawqa al-a'naq. Qaul akthar al-mufassirin wanasema amri hii ni ya malaika. Baadhi ya mufassirin wanasema amri hii ni ya waumini. Wale waliosema malaika hawakupigana wanasema amri hii ya kuambiwa wapige kwenye shingo, wanaambiwa waumini, sio malaika. Na wanaochuoni wanaosema kwamba malaika waliopigana wanasema amri hii hapa ni ya malaika. Na ukiangalia amri hii iko wazi wazi kwamba waniambiwa ni malaika, kwa sababu aya mtiririko wake unaozungumzia malaika. Idh yuhi rabbuka ila almalaika, Mwenyezi Mungu aliposhusha wahi kwa malaika kuwaambia anni maakum, mimi niko pamoja na nyie. Mnachotakiwa nyie mfanye nini nyie malaika? Fathabitu alladhina amanu, shikamaneni na wale walioamini muwatie thabati. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'b, basi mimi nitatia hofu katika nyoyo za wale walio kufuru. Fadribu fawqa al-a'naq, idhribuhum ala al-a'naq, wapigeni kwenye shingo muwaue. Wadribu minhum kulla banan, na wakateni kwenye hizi tindi za vidole. Tukasema kwamba kukatwa kwenye hizi tindi za vidole tuatil, jambo hili linasaidia kumfanya yule kafiri asiweze tena kushika nini, upanga, kwa sababu vidole vimekatwa kwenye hizi tindi. Kisha aya inayofuata Allah anasema dhalika. Kwa nini wamefanyiwa hayo? Dhalika ni kwa sababu dhalika aladhab, hiyo adhabu waliofanyiwa hao, adhabu yenye kutisha. Biannahum shaqu Allah wa rasulahu, kwa sababu wao wamemukhalifu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hiyo adhabu waliopewa kukatwa, kuchinjwa na kukatwa vidole vyao ni kwa sababu mukhalafatihim wa isyanihim li amri llahi wa amri rasulihi, kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri zake na amri za mtume wake. Asa mtu aweza akasema ala, kumbe haya ni mambo yashapita, mambo ya Badr. Allah atoa kanuni hizi, ni katika kanuni za Qur'an. Wajua Qur'an ukitaka kuifuatilia ina kanuni zake. Kanuni za Qur'ani ziko nyingi, niwapeni tu mfano kama kanuni mbili tatu. Miongoni mwa kanuni tuliyokuwa nayo ni hii hapa: waman yushaqiqi llaha fa inna Allaha shadidul iqab. Yoyote katika zama zozote atakayesimama kumukhalifu Mwenyezi Mungu, ajue adhabu ya Mwenyezi Mungu ni yatisha, ni kali mno, wala haistahimiliki. Kwa sababu mwanzo Allah amesema, kwa nini amewaadhibu makafiri? Kwa vile biannahum shaqu Allaha wa rasulahu, kwa sababu wao wamemukhalifu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kisha Allah anasema, anatoa kanuni ya kiujumla kimaisha mpaka zama zetu, waman yushaqiqi llaha, yoyote ambaye kwamba atakaye mukhalifu Mwenyezi Mungu kwa kukataa sheria yake, ajue kwamba fa inna Allaha shadidul iqab, kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu ni shadidi, ni nzito. Dhalikum, dhalikum, Allah anasema dhalikum, hiyo adhabu hiyo waliopewa, fadhuquhu, waionje hiyo adhabu. Dhalikum, hiyo adhabu waliopewa, fadhuquhu, waionje. Basi ni kama vile Mwenyezi Mungu anawafanyia kitu kinachoitwa kwamba mumeshindwa sasa, anaonesha kwamba yeye ndiyo muweza juu ya kila jambo. Anaambia dhalikum, ay dhalikumul adhab, hiyo adhabu tuliowapeni, fadhuquhu, ionjeni enyi makafiri, ionjeni. Wa anna lilkafirina adhaban nar, na hiyo adhabu tulikupeni tuliwaambia muionje ni adhabu ya hapa hapa duniani tu. Ndio maana aya yaendelea, wa anna lilkafirina adhaban nar, kwamba hapa tumewaonyesheni ya duniani, mumechinjwa, mumekatwa vidole, mumeuawa, ionjeni hiyo adhabu. Hayo ni maneno kama vile mtu ushempiga ushenini, sasa umeionja vizuri, sasa kipigo changu. Ile ni maana yake unamfanyia istihza. Dhalikum, hiyo adhabu ionjeni, fadhuquhu ya ma'shara al-kufari fi dunya, enyi kundi la makafiri. Ma anna lakum al-iqab al-ajil fi al-akhir, Na adhabu inayowasubiri akhera mujue nayo hiyo inatisha zaidi. Ndio ile Allah anayesema katika suratu Sajda, wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum yarji'un. Ibn Abbas anasema aya hii kusudio lake adhabu al-adna ni adhabu ya kaburi, lakini ukiangalia kwamba adhabu ya adna ni kwamba hapa hapa duniani ni dhiki na tabu na kupata maisha ya misukosuko. Wa anna lilkafirina adhaban nar. Baada ya aya hiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, enyi ambao kwamba mmeamini, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mtapokutana na kundi la makafiri uso kwa uso. Makafiri hawa, waumini hawa wamekusanyana mujtamiin, wako wengi hawa, wako wengi makafiri, na nyie mmekutana nao. Kuna sheria Mwenyezi Mungu anaitoa, mtapokutana nao zahfan, fala tuwalluhumul adbar, msije mkakimbia mkawapa migongo. Al-adbar ni nyuma. Sasa Allah anasema mkikutana na makafiri msije mkawapa mgongo mkakimbia kwenye viwanja vya vita, kwa sababu kukimbia kwenye viwanja vya vita ni miongoni mwa yale madhambi makubwa saba yaliyotajwa kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza, mojawapo ni kukimbia sehemu ya vita. Ndio maana yule bedui mmoja, na hili jambo ni zito sana, alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja nije kukupe bai'a. Bai'a maana yake kuja kukubali yale uliokuja nayo. Sasa niambie nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unachotakiwa muamini Mwenyezi Mungu, unatakiwa uniamini mimi, utoe zaka, ufunge Ramadhani, uhiji, usikimbie kwenye vita. Akamtajia yale mambo yote anayotakiwa kufanya. Yule bedui akamwambia, nimekubali yote, lakini haya mawili naona ni mazito sana. Akamwambia, la kwanza ni hili swala la kutoa. Mimi ni mtu, akataja sababu nimeisahau kwenye ile hadithi, ni kama vile anamaanisha kwamba yeye hana kingi cha kutoa na anaona kwamba uwezo wake si mkubwa, sina cha kutoa, sijui nina watoto, sijui wanyama hivi. Na hili jengine hili na mambo ya vitani ni jambo zito, mimi naliogopa hili kwa sababu nimesikia adhabu yake kukimbia kwenye mawanja ya vita ni nzito, na tutaiona adhabu itapotajwa hapa. Kwa mimi haya mawili siyawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa akhadha yadahu, akamchukua mkono wake, kisha akamwambia, la sadaqa wala jihad, wewe huna sadaka, huna jihad, vipi unataka uingie peponi sasa? Unataka uingie kwa njia gani? Yote mawili haya huna wewe. Yule bedui pale pale akamwambia, yote hayo nitayatekeleza pamoja na uzito yaliyokuwemo katika haya mambo mawili. Sasa Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mtapokutana na makafiri kwenye viwanja vya vita uso kwa uso, wamekusanyana kiasi ya ule wingi wao kama vile ni watu ambao kwamba mmekaribiana nao, yazhafuna zahfan, wanajiburuza kwa kujiburuza. Sasa Allah anasema fala tuwalluhumul adbar, msije mkawapa migongo mkakimbia. Kisha anasema waman yuwallihim yawmaidhin duburahu, yoyote atakayetoa mgongo wake siku hiyo akakimbia kwenye uwanja wa vita. Sasa ili uifahamu hii aya, kwa sababu hapa kuna jumla imeingia katikati yaitwa jumla i'tiradhia, yani ni jumla kama vile imeingia katikati. Allah alikuwa anasema yoyote ambaye kwamba atakayekimbia kwenye viwanja vya vita, kiruke hicho kipande cha mbele, faqad baa bighadabin min Allah, huyo mtu ametafuta, amejiingiza kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma'wahu jahannam, Na mafikizio yake ni motoni. Wa bi'sal masir, na mafikizio yaliyokuwa mabaya. Mpaka hapo aya imeeleweka kwamba Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mtapokwenda kwenye mawanja ya vita, fala tuwalluhumul adbar, msiwape migongo mkakimbia. Kama vile mtu ajiuliza, je, mtu akikimbia itakuwaje? Waman yuwallihim yawmaidhin duburahu, na ambaye kwamba atakikimbia siku hiyo vitani, kiruke hicho kipande, faqad baa bighadabin min Allah, huyo atakuwa amejiingiza kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Wa ma'wahu jahannam, na mafikizio yake ni jahannam. Wa bi'sal masir, na huko ndio kufikizia kubaya. Sasa rudi kwenye kipande cha illa, hicho kipande tulichokiruka. Yoyote ambaye kwamba atakayekimbia huyo mtu mafikizio yake ni motoni, isipokuwa kuna watu wawili wamevuliwa. Ni watu gani? Illa mutaharrifan liqitalin, isipokuwa mtu ambaye kwamba amekimbia, lakini kukimbia kwake ni kwa sababu ya kufanya hadaa ya kivita, mukhadi'an, amejitia kama akimbia hivi arudi nyumba hivi, yule kafiri akimfukuza akiwa mfuata yeye anakimbia, anamgeukia pale pale, anamkata shingo yake. Huyu ametoa mgongo, amekimbia, lakini kukimbia kwake ni kwa ujanja. Mzee Abdalla nafikiri wafahamu sana mambo hayo, mtaalamu haya. Illa mutaharrifan liqitali, isipokuwa aliyekimbia kwa ajili ya kufanya hadaa ya kivita. Kakutana uso kwa uso, kapigana naye, kapigana naye, kaona huyu anishinda huyu, ngojea nitumie ujanja. Akajitia akimbia, akageuka. Yule wakati amfukuza akamgeukia ghafla. Huyu mutaharrifan liqitali haingii kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kwanza, illa mutaharrifan liqitali au mutahayizan ila fi'a, au ambaye kwamba yeye amekimbia lakini kukimbilia kikundi chake. Ameona kule mimi tayari nimeshindwa, sasa bora mimi nirudi kwenye kikundi changu nipate msaada kule, tukakutane sote tuwashinde wale makafiri. Nairejea hii aya, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mtapokutana na makafiri katika viwanja vya vita, wakawa mwataka sasa mpigane, watu wameshasimama upande huu na upande huu, fala tuwalluhumul adbar, msije mkawapa mgongo mkakimbia. Waman yuwallihim yawmaidhin duburahu, na yule yeyote ambaye kwamba atakayekimbia siku hiyo ya vita, kiruke hichi kipande, faqad baa bighadabin min Allah, atakuwa amejiingiza kwenye ghadhabu za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma'wahu jahannam, na huyu mtu mafikizio yake ni motoni, tena ni jahannam huyo. Wa bi'sal masir, na mafikizio mabaya. Sasa unarudi kwenye kipande, illa mutaharrifan liqitali, isipokuwa yule ambaye kwamba amekimbia kwa ajili ya ujanja wa kivita, au amekimbia kwa ajili mutahayizan ila fi'a, ajiingi mundamman ila jamaati almuslimin, ili akajiunge na kikundi cha Waislamu aombe kusaidiwa. Kakimbia lakini hajakimbia kwenye uwanja wa vita, huyu kakimbia kukimbilia kwenye kikundi cha Waislamu ili apate kusaidiwa, aombe najda, aombe msaada. Huyu hawa wawili hawaingii kwenye waman yuwallihim yawmaidhin duburahu faqad baa bighadabin min Allah, hawa hawaingii. Dhahir jamani, hiyo aya imeeleweka. Faqad baa bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam, mafikizio yake huyu mtu, maqarruhu wa maskanuhu, makazi yake ni jahannam. Wa bi'sal masir, huko ndio kufikizia kubaya. Falam taqtuluhum, nyie Waislamu hamujawaua hao makafiri siku ya vita vya Badr, hamjawaua nyie. Walakinna Allaha qatalahum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyofanya yale mambo yaliyotokea. Falam taqtuluhum, Nyie hamujawaua, hamujawapiga nyie mkawaua kwa nguvu zenu na vifaa vyenu mliokuwa navyo. Walakinna Allaha qatalahum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyoyafanya yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ametia hofu. Allah ametuma malaika wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amefanya kila la kufanya kwenye vile viwanja vya vita vya Badr. Walakinna Allaha qatalahum. Wama ramaita, na wewe Muhammad hukurusha, idh ramaita, pale uliporusha, walakinna Allaha rama, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyerusha. Mkasa wake ni nini? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali, nipe biqabdatin min turabin, hebu nipe hafnatin min turab, fumba la mchanga, hebu nipe Ali. Ali karamallahu wajha pale pale akachukua hafna min turab, fumba la mchanga, akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalirusha akasema, shahatil wujuh, bimaana nyuso za makafiri ziwe mbaya, zifezeheke, ziingie na hofu, ziwe kabih, zishikwe na kila udhalili. Wanasema ule mchanga aliorusha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye lile fumba, fumba tu, hakukuwa na kafiri yoyote kwenye ule uwanja, watu 1000 na kitu, isipokuwa ulimuingia changarawe kwenye macho yake ule mchanga. Ilikuwa anajikumuta kumuta hivi, ajikuta hivi, afanya hivi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo, akasema halumu ila jannatin arduha as-samawati wal ardh, twendeni sasa tuelekeeni kuikimbilia pepo ukubwa wake mbingu na ardhi. Makafiri wako hivi tu, wajikumuta ule mchanga ule waingia, kwa maana kabuhat, wamekuwa pata tabu, hawaoni tena. Alimamu Ibn Kathir anasema katika aya hii kuna dalili kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayeumba vitendo vyote. Wa innamal fi'lu makhluqun wa muktasabun falkhalqu lillahi walkasbu liman fa'ala. Allah ndio anayetengeneza mambo yote, sisi tunakwenda tu kuchuma yale matendo, kuyafanya ndio tunayanasibisha kwa tu, nimefanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kuyafanya yote. Kwa Allah anamkumbusha mtume wake, anamwambia wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Wama ramaita fil haqiqa anta ya Muhammad, hujarusha kwa ukweli hasa wewe Muhammad pale uliporusha, walakinna Allah rama, lakini Mwenyezi Mungu ndiye alirusha. Hivi kweli fumba la mchanga ulirushe kwa watu liwaingie watu 1000 wote? Walakinna Allah rama. Asangalie hiyo aya iliyofuata, Allah anasema waliyubliya almu'minina minhu balaan hasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya haya yote ili awaonje waumini kwa mitihani iliyokuwa mizuri. Waliyubliya almu'minina minhu, anayafanya haya Allah ili awaonje hao waumini. Faala dhalika, Allah ameyafanya hayo ili awaonje waumini kisha awaneemeshe kwa mitihani iliyokuwa mizuri. Allah ameyafanya hayo aliyoyafanya, washinda makafiri, wafanya wauliwe, Waislamu kushinda katika vile vita. Ameyafanya hivyo ili awaonjeshe waumini kwa mitihani iliyokuwa mizuri, awaneemeshe kwa mitihani iliyokuwa mizuri. Wanawachuoni katika aya hii wanasema kuna dalili ya kuonesha kwamba mitihani mja anaopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukaona ni mtihani umeshuka hivi. Kwa nadhara yako wewe binadamu unaweza ukaona ule mtihani ni shari moja kwa moja, lakini kumbe lau kama wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakadiria na aliyoyapangilia, ile unaiona wewe ni shari, ni kheri ndani yake. Na wakati mwingine ile unaona kwamba wewe ni kheri imekushukia, yaweza ikawa kumbe ni sababu ya mtihani wa kukuingiza wewe kwenye matatizo. Ndio maana Allah anasema vipi? Wanabluukum, na tutawaonjeni nyie waumini, Bisharri wal khairi fitna, kwa mitihani ya kheri na shari, lakini yote ni fitna kwenu nyewe. Kwa hapa wanaochuoni wakasema jambo lolote binadamu analopewa na Allah, ziada yoyote unayopewa na Allah, tusikizane vizuri, ziada yoyote unaopewa na Allah, ile ziada yaweza ikawa ndani yake ina kheri na ile ziada yaweza ikawa ndani yake mna shari ndani yake. Ziada yoyote unaopewa na Allah, wewe muomba Allah, Allah nipe mali, nipe hivi, nipe hivi, nipe hivi, ile ziada inayoanguka yaweza ikawa ndani yake mna kheri na yaweza ikawa ndani yake mna shari. Utajuaje kheri na shari? Wakasema alama ya kwamba mtu ameongezewa jambo ikawa ndani yake ni furaha, kuna alama zake. Narejea tena, alama ya kwamba mtu kaongezewa jambo ikawa ile nyongeza ndani yake ina furaha, kuna alama zake. Wakatoa mifano kama mitano, wakasema ukiona umeongezewa katika umri, umepewa ziada katika umri. Al-asli binadamu umri wetu alivyobainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amari wa umma huu ni baina ya miaka mingapi na mingapi? 63, 60, 70. Hapo ndio mtu anaangukia umo umo. Sasa ukijiona kwamba umo ndani ya 70, 80, ina maana ile ni ziada, sio ziada? Ziada. Sasa ile ziada watakaojua, je, hii ziada ya kuongezewa hiyo umri wangu ni kheri kwangu mimi au ni shari? Wanakuambia ukiona ziada katika umri, ukiona ziada ile imekuongezea pupa katika dunia, ni alama ya shari au ni alama ya kheri? Ya shari. Ukiona umri ulipoongezwa imepungua pupa yako katika dunia, ni alama ya kheri, ni alama ya shari? Ya kheri. Tumeelewana? Kwenye umri imeeleweka. Wakasema kwenye cheo, ulikuwa labda wewe ni cheo chako ni mjumbe wa nyumba kumi, ilikuwa labda wewe ni msimamizi wa msikiti, ukaongezewa ukaambiwa sasa hivi sio msikiti tu, wewe sasa hivi unasimamia taasisi nzima. Ukaambiwa labda wewe sasa hivi, yani ulikuwa cheo kidogo ukapandishwa cheo kikubwa. Sasa ile kuwa kidogo ukaongezewa, ile ziada aliyokupa Allah utaijua kheri au ni shari? Utaijuaje? Wanasema ikiwa ziada ya cheo ya kuongezea kukurubisha wewe kwa watu ni dalili ya kwamba ile ziada kwako wewe ni ya nini? Ni ya kheri. Lakini ile ziada ya cheo ilipokuongezekea, tunahitaji ile nini? Protocol, sijui zile protocol, sio zimezidi kwako wewe, kwamba ukitaka kumuona sasa hivi kwanza lazima kwanza aulizwe fulani, aambiwe sasa hivi hayupo. Ni kweli umeongezewa cheo na Allah, lakini ulipoongezewa wewe cheo ukawa sasa uko mbali na viumbe vya Allah, ujue ile ziada kwako wewe si ya heri, ni alama ya shakaa, wala sio alama ya saada, sio alama ya furaha. Ziada katika mali, Sheikh Yusuf, ukiona umeongezewa mali, ai mali mimi nilikuwa na vitu kadhaa tu, sasa hivi Allah ameniongezea, nilikuwa na hivi na hivi tu, sasa hivi mambo yangu yameongezeka, mambo yangu yamechanuka zaidi. Ukiona baada ya kuchanuka zile kheri zako kwako wewe ndio ukazidi kufanya ataa kwa watu, kuwaongezea manufaa, ni dalili kwamba ile ziada kwako wewe ni ziada ya nini? Ya kheri. Lakini baada ya kukunjukiwa ukaanza sasa kuzidi kufanya nini? Kubana, ukasema zapatikana kwa tabu, kwani mwajua hivi, mwajua ni hivi. Wanisikia mzee wangu? Hiyo sio jambo zuri. Watakiwa zikikunjuka na wewe ile hataa yako izidi kukunjuka, hiyo ni dalili ya kheri. Na kisa ala dhalika kwenye masala ya ilmu, ukiona ilmu yako, ulikuwa ilmu yako ni ndogo, Allah akakuzidishia maarifa. Baada ya kuzidishiwa maarifa ukazidi unyenyekevu kwa watu, Wawanyenyekea watu, waishi na watu kwa wema, unazidi ule tawadhu yako. Hii ni dalili kwamba ile ziada ya ilmu kwako wewe ni kheri. Lakini ulipoongezewa ilmu sasa ikawa shughuli ipo kwa watu kukuuliza wewe au kukutana na wewe, si dalili ya kheri kwako wewe. Mara moja wanasema Umar bin Abdul Aziz alikwenda kutembelewa na bwana mmoja anaitwa Rajau bin Haywa. Huyu Rajau bin Haywa ilikuwa ni katika waziri wakuu wa dola ya Kiumawiya. Tumewahi kumsoma hapa katika darasa zetu. Alipokwenda kwa Umar bin Abdul Aziz akamkuta amekaa anafanya shughuli zake, ghafla ile taa yake ikazima, na yeye ni amiri almu'minin, ni kiongozi wa waumini. Ilipozima, yule Rajau bin Haywa akamwambia Umar bin Abdul Aziz, basi nikusaidie mimi, huyu kijana aliyokuwa nao afanya kazi kwako, muamshe aitengeneze hii taa. Akamwambia naendelee kupumzika tu. Akamwambia basi mimi niende nikaitengeneze. Akamwambia haikuwa kwa mgeni kufanya kazi kwenye nyumba ya mwenyeji wake. Akainuka Umar bin Abdul Aziz, na yeye akiwa ni kiongozi wa Waislamu, yeye mwenyewe akenda akaisuluhisha ile taa akaitengeneza. Kisha akarudi akamwambia yule Rajau bin Haywa, nimeinuka hapa mimi ni Umar bin Abdul Aziz, na nimerudi nimekaa hapa pia bado vile vile nani ni Umar bin Abdul Aziz, sijabadilika chochote au nimebadilika kitu. Sasa hii maana yake nini? Allah akikuinua kwenye cheo ukajiona ule unyenyekevu wako unakuwa ni vile vile tu, ujue ni dalili ya kheri. Mwisho kabisa, natoa mwisho nipate kuendelea kwenye suala la amal. Amal, mashallah, ilikuwa wewe ni mtu wa kultazim kwenye swala za faridha tu, waswali swala za faridha alafu watoshelezeka. Ghafla Mwenyezi Mungu kakupa taufiki yake, twakuona baada ya swala ya faridha huondoki msikitini, umekuwa kama njiwa wa msikiti, wasoma Qur'ani. Sasa sio hivyo tu, swala za sunna zikupiti, sio hivyo tu, mambo ya kheri uko mbele mbele. Ni ziada, sio ziada, ni ziada katika amali za kheri. Sasa ziada hii yatakiwa ikuletee kwenye moyo wako hofu kumuogopa Allah. Nayafanya haya, sijui Allah atanikubalia. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, ana hofu mtu. Lakini ukiona umezidishiwa katika amali za kheri, alafu baada ya kuzidishiwa sema yule ana nini, yule kupotea tu, haswali, hasomi Qur'ani, wadhereu watu. Amali yako ile ziada yako imekufanya sio ikutie hofu wewe, imekufanya wewe uwadhereu watu. Hilo ni tatizo kubwa sana, watakiwa ujitahadhari nalo. Allah anasema waliyubli almu'minina minhu balaan hasana, mitihani Mwenyezi Mungu akawaonja nao, lakini ni mitihani mizuri, ni mtihani. Wanawaulizeni nyie leo, watoto wawili wasoma klasi moja, shule darasa moja, yule mmoja kafanya mudhakara vizuri, karudia masomo yake, kapitia vizuri, na yule mwingine alikuwa acheza tu, alala, hasomi. Imefika siku ya mtihani. Mtihani ni mtihani tu, hata wa darasani wote ni mitihani ile, lakini aliyesoma vizuri kwake yeye mtihani ule utakuwa balaan hasana au sio balaan hasana, itakuwa kwake yeye ni mzuri, na itakuwa kila akijibu swali anajisikia raha kwa sababu alisoma. Kwa hiyo Allah aliwaonja waumini kwa mitihani iliyokuwa mizuri, kwa kuwapa neema na kuwapa ushindi, sasa wasije wakaghurika na ule ushindi. Inna Allaha, na watambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah samiun, ni mwenye kusikia kwa yale watakayoyazungumza, na alimun, na mwenye kuyajua. Wasije wakaanza kutoka, tumeshinda vita vya Badri bwana, tumefanya hivi bwana, kwa nguvu zetu sisi, kwa hivi kwa hivi. Waislamu siku zote hawashindi kwa nguvu zao wala kwa vitu walivyokuwa navyo, wanashinda kwa maasi ya adui wao na kwa uchamungu waliokuwa nao wao, hata wawe kidogo kiasi gani. Ndio maana nyie mkenda katika vita vya Hunain, wa yauma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a, siku ya Hunain Ule wingi wenu ulipowadanganyeni ukaona tutashinda sisi kwa wingi wenu, haukuwasaidia chochote. Falam tughni ankum shay'a wadhaqat alaykumul ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin, mkakimbia, ardhi ikawa ndogo, pamoja kwamba mlikuwa wengi, lakini mkajua kwamba nyie mwapata ushindi kwa wengi, kumbe ushindi wenu nyie mwaupata kwa nusra ya Mwenyezi Mungu na ucha Mungu mliokuwa nayo. Wa anna Allaha sami', inna Allaha sami'un alim. Dhalikum, dhalikum, hayo yote yaliyotokea katika kushindwa makafiri na kuwapa wa ushindi waumini yametokea. Wa anna Allah, ni ukweli mtupu. Dhalikum, hayo yaliyotokea kuwapa ushindi waumini na makafiri kushindwa, hayo ni mambo ya haki. Kuna kitu kimefutwa hapa. Dhalikum haqqun, hayo yaliyotokea kushindwa makafiri na kushinda Waislamu ni mambo ya ukweli. Wa anna Allaha, natambueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhinu kaidil kafirin, ni mwenye kuvidhoofisha vitimbi vya makafiri. Dhalikum, hayo yaliyotokea hayo huko nyuma ya kushindwa makafiri na kushinda Waislamu ni mambo ya ukweli, sio hadithi tu za kuhadithiana hivi hivi, ni haq. Dhalikum haqqun, hilo tukio ni la ukweli. Wa anna Allaha, natambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala muhinu kaidil kafirin, Allah ni mwenye kuvidhoofisha vitimbi vya makafiri. In tastaftihu, ikiwa nyie makafiri mwataka mujue hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwaomba kujua hukumu ya Mwenyezi Mungu. Maana aya hii sababu ya kushuka kwake ni Abu Jahal alisema maneno eti na yeye aomba dua. Abu Jahal asema, Allahumma man kana aqta'na lirrahim, ewe Mola wangu, ewe Mola wetu, ebu yule ambaye kwamba amekata kwetu sisi udugu na yule ambaye kwamba amekuja kwetu sisi bima la naarifu, kwa yale ambayo kwamba tulikuwa hatujayazoea, Mwenyezi Mungu muangamize huyo. Mwenyezi Mungu muangamize yule ambaye kwamba amekuja kutuletea mambo mapya, amekuja kututofautisha sisi wenyewe tulikuwa wamoja. Muangamize Mwenyezi Mungu aliyokuwa kwenye njia ya batil. Abu Jahali amuomba Mwenyezi Mungu na makafiri wanamuomba Mwenyezi Mungu. Riwaya nyingine zinasema walikwenda kushika ile Al-Kaaba, sawa, wanaomba dua. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia in tastaftihu, ikiwa mwaomba hukumu, mwataka mujue hukumu nani ambaye kwamba ataangamizwa, faqad jaakumul fathu, hukumu ya Mwenyezi Mungu ishekuja. Silikuwa mwataka mujue yupi atakayeshindwa, yupi ambaye kwamba atakuwa amegaragazwa, yupi ambaye kwamba ni dhalili. In tastaftihu, ikiwa mwaomba nyie mujue yupi ambaye kwamba atakayepata ushindi, yupi ambaye kwamba ashindwe, na yupi ambaye kwamba ni mdhalili. Si mwaomba hukumu ya jambo hilo? Allah anambia faqad jaakumul fath, hukumu ishakuja. Maana yake ni kama vile Allah anawaambia kwamba mimi ndio mmiliki wa mambo yote. Ni istihza na kuwafanyia shere makafiri. Si mwaomba nyie mwataka mjue atakayeshindwa, faqad jaakumul fath, tayari mshamuona aliyeshindwa ni yupi. Wa in tantahu, na mkikoma mkasema hampigani tena na Waislamu, fahuwa khairun lakum, basi jambo hilo ni kheri kwenu nyie, ikiwa mtazuia mkawa hamumpigi tena vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa khairun lakum, jambo hilo ni bora kwenu nyie. Wa in taudu, lakini mkiwa mtarejea tena kwenda kupigana vita na Mtume na kumpiga vita, naud, na sisi twarudi tena pale pale. In tastaftihu, si mmeomba nyie hukumu ya kutaka kujua yupi ambaye kwamba yuko kwenye haki, faqad jaakumul fathu, hukumu ishakuja mshaona. Wa in tantahu, na ikiwa mtajikomelesha mkasema twakoma sisi hatupigani tena na Waislamu, mkasema hatumuudhi tena Mtume, fa huwa khairul lakum, ni bora kwenu nyie.
Wa in taudu, na mkirejea tena mkataka kumuudhi mtume na kuwapiga vita Waislamu, naud, na sisi twarudi kule kule. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat, na hivyo vikundi vyenu havitowasaidieni chochote hata kama vitakuwa vingi. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'an, na hakuna kikundi chochote kitachowasaidieni nyie, walau kathurat, hata kama vitakuwa vingi hivyo vikundi. Wa anna Allaha, hiyo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna Allaha ma'al mu'minin, hayo yametokea ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yu pamoja na waumini. Hii imesomwa viraa viwili, kuna wa anna Allaha ma'al mu'minin na kumesomwa chingine inna Allaha ma'al mu'minin. Ukisema inna Allaha ma'al mu'minin ni jumla istinafia, kwa maana hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na waumini. Ukisoma hivi kilivyokuja kama tunavyosoma sisi, wa anna Allaha ma'al mu'minin, yametokea hayo ni kwa sababu Allah yu pamoja na waumini. Tuishie hapa hapa nisije nikachokoza sana. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.